Tunaanza na rafiki yako nani?
On the mic, MC Kato Kisha.
Sandra, eh? Karibu sana Sandra. Patie Sandra. Sandra, ukisimama wageni waliko wakakuona itakuwa vizuri pia. Yes. Unaitwa Sandra.
Yes.
Ni kwa namna gani ambavyo umeweza kumfahamu Nicole? Ulifahamiana naye mara ya kwanza kupitia wapi? Nini kiliwakutanisha?
Nicole tumesoma wote tangu tuko primary, nursery, primary, tangu tuna miaka mingapi? I think 3 au 4.
Tangia mna miaka 3 mpaka leo mko pamoja.
Yes. Yes.
Jamani, Mungu awabariki sana, amewapendelea. Okay, kwa hiyo unamfahamu vizuri kabisa Nicole.
I would think so.
Katika urafiki wenu ni nini ambacho Nicole anakipenda sana? Tumwibie siri chache shemeji, huko ambapo tunamsend off mrembo wetu, basi hayabebe haya mawili matatu. Nini anapenda Nicole?
Msosi.
Ah?
Msosi.
Anapenda sana msosi.
Yes.
Of course mwili haujengwi na matofali. Tunamuona mrembo mwenyewe, mrembo mrembo.
Kweli.
Na katika kipindi chenu chote cha urafiki, ni kitu gani ambacho unakisikia moyoni mwako leo ambapo unamsend off rafiki yako? Najua hamtakuwa close tena kama ambavyo mlikuwa, kwa sababu watahitaji muda mwingine kutoka zile mitoko ya usiku, ombe ruhusa kidogo.
Yes. Mi ningependa tu kumwambia kwamba nakutakia maisha mema in this new journey, and I'm proud of you and the woman that you've become. Na sisi, mimi pamoja na rafiki zake wengine, tuna furaha na we're happy for you, Nicole. So we wish you all the best.
Amen. Na ni siku gani katika urafiki wenu ambayo hautaisahau? Mjua tangia akiwa na miaka 3 mpaka leo hii 20 something. Siku gani ambayo hautaisahau katika maisha ya urafiki wenu?
Labda siku za utotoni tu, kucheza cheza nini, siku za utotoni sana sana.
Eh? Siku za hapa karibuni hapa karibuni hapa.
Ni
Miaka 10, 12 ya mwisho hapa.
baby shower.
Baby shower.
Yes.
Ya nani?
Yeah, Tria.
Nini kilitokea huko kwenye baby shower?
Naomba nimwache mwenyewe aongee.
Sawa, mpatie rafiki yake mwingine, mpatie rafiki yake mwingine. Watu wa video wakiwa tayari watatujulisha. Karibu sana dada. Unaitwa nani?
Naitwa Gracie.
Unaitwa Grace, eh?
Ndio.
Grace, na wewe nini kilikukutanisha na Nicole? Mlisoma wote pia?
Yeah, like watu wajue kwamba sisi wote tumesoma wote toka primary.
Tangia primary mpaka leo.
Yes, the all of us.
Nicole ana kipaji gani kwani?
Chakula.
Kipaji cha kula? Kwani kula ni kipaji?
Good food. Not just food. Good food.
Chakula kizuri, anapenda chakula kizuri. Kwa hiyo hapendi mambo mengi sana, ni chakula tu. Na pasi na shaka anajua sana kupika.
Music sana.
Sana, eh?
Sana.
Kwa hiyo anapenda kupika vitu mbalimbali.
Shemeji ajue kabisa kama amepata mpishi mzuri sana. Kabisa.
Amen, amen. Shemeji, unasikia umepata mpishi mzuri sana, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Kabisa.
Mambo ya jikoni hayana shida. Okay, na Nicole yeye ni mtu wa namna gani? Tunamuona tu Nicole ni mtu ambaye ana furaha sana. Ni mtu ambaye wa namna gani Nicole ukiambiwa muelezee?
Sio mwepesi wa kukasirika. Not easily angered. Ni mtu wa huruma, wa upendo of course. Ana heshima. Na fear of God, hilo siwezi kusahau.
Amen. Ni mtu ambaye anamuogopa sana Mungu.
Ndio.
Ni mtu ambaye ana upendo, sio mtu wa kukasirika. Yaani ukiona amekasirika basi ujue umemkwaza sana.
Wewe umefanya too much.
Na kitu gani ambacho waga kinaweza kikamkwaza sasa Nicole? Tuviepuke. Kitu gani ukikifanya kinamkwaza sana binti yetu?
I think sikumbuki sababu sio mtu wa hasira sana, lakini nadhani yani very tough.
Tunajaribu kumdodosa shemeji ili asifanye mawili matatu ambayo anaweza akamkwaza binti. Sio mtu wa kukasirika, lakini naamini kuna vitu fulani hapendi pendi.
Don't go off appointments au makubaliano.
Mkiwa mmeseti appointment au makubaliano fulani hakikisha unafika.
She's kinda disappointed. Nimeshasema sio mtu wa hasira. Kinda. Huwezi jua sana. She doesn't take vitu vya hasira seriously.
Lakini anapenda mambo yamenyoka kama saa tatu, saa tatu.
Definitely. Mzungu.
Mzungu sana huyu mwanamke. Shemeji anafurahi.
MC Kato Kisha baby.